Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Nataka nikuulize swali. Ulishawahi kukutana na Mungu?
I want to ask you, have you ever met God?
Au ulishawahi kumuona Mungu?
Or, have you ever seen God?
Yaani sisemei kukutana na Yesu au kusikia sauti ya Mungu.
Ooh, no, I don't want to meet Jesus. Or, hear the voice of God.
Yaani ukakutana na Mungu live, ushakutana naye?
I mean, meeting with God live.
Niko hapa na kujulisha mambo ya Mungu, sawa? Nataka nikwambie.
I'm here, I tell you the things of God.
Niliwahi kukwambia dunia hii ni kama memory card kwenye mkono wa Mungu, sawa?
I want to tell you. I've always told you, the world is a memory card in the hand of God.
Yaani maana yake Mungu ni giant. Unajua hilo?
God is a giant.
Yaani huo ugiant wa malaika ni mdogo sana. Yaani ugiant wa malaika ni mdogo sana. Yaani ugiant wa malaika ni sawasawa na sisi binadamu.
The size of an angel, it's too little for God.
Alafu sisi binadamu sawasawa na sisimizi mbele za Mungu.
The size of the angels, it's like us. And we are like a savior.
Amen.
Small animals.
Wewe unamwonaje sisimizi ukimwangalia sisimizi? Shughuli zake zote anavyojisumbua, anavyohangaika.
The insects are moving. How do you see a small scorpion? All his activities, by its round, take your step, from
Ukikanyaga to yako moja au ukipiga teke kichuguu hicho,
one place to another. He sees it as far away.
Yaani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine anaona mbali sana.
But you're only one step.
Yaani ushirikiano wa nguvu wako wengi, lakini wewe kwako ni kama hatua moja tu, si ndio?
That's what God is, Isaiah said.
Sasa ndio Mungu alivyo. Umesikia Isaya anasema mtanijengea nyumba ya aje nipate pa kukaa, kwa sababu kiti changu kiko mbinguni, miguu yangu iko duniani.
Where are you going to build me? My seat is in heaven. My feet are on earth.
Nakuuliza, ushakutana na Mungu?
I ask you, have you ever met God?
Yaani akakuonyesha uasilia wake, akakufunulia uasilia wake.
God has shown you the truth. The way he is, the shape of his let go of what he shows.
Achana na vile anavyofanya ili kwenda sawa na wewe. Yaani wewe sasa uone sasa kwamba Mungu sasa kajifunua kweli kweli, kwamba kajifunua kama Mungu sasa. Wewe ni kama sisimizi. Amen. Wewe ni kama sisimizi. Mungu ni giant kuliko hata malaika. Vile malaika unaona ni magiant, yaani kwa Mungu hawatoshi.
Just like your shape, God is giant, even angel, how giant angel, to God.
Hawaingii. Umeelewa? Mungu ni giant.
They are small, they are not equal to God.
Giant. Mfano kama wewe unavyomtazama sisimizi, unamuonaje? Yaani ukisimama kwenye kiti cha enzi, achana vile Mungu anavyofanya kiti cha enzi. Wewe umesimama kwenye kiti cha enzi eti unaangalia hivi. Akufunulie. Kwenye kiti cha enzi utaangalia hivi kama unaangalia jengo la ghorofa 200. Unakiangalia hivi. Ni mbali, afu bado ukifika kiti chake chenyewe ni kikubwa. Unaangalia namna hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema kiti kina ukubwa labda kama jengo la ghorofa 100.
God is more giant.
Ndio kiti, ndio ukubwa wa kiti, jengo la ghorofa 100 kwenda juu, alafu wewe ndo umesimama sasa unaangalia.
Give me an example of the greatness of the throne of God. It's the same as a flat building, 100. You, standing up looking up.
Alafu mtu kutoka ghorofa 100 huko kaisimamisha miguu yake mpaka pale chini.
How do you see it? You are a human, even on the thumb of God's footing.
Yaani wewe, hata urefu wa dole gumba hufikii. Amen. Yaani ufikii urefu, yani urefu wa dole gumba la Mungu, yani wewe hata ufikii.
You don't even get to the edge.
Kwa hiyo ukikutana na Yesu, Yesu anakuja kama kijana, kijana wa miaka 30. Ukikutana na Mungu katika umbo la kibinadamu, Mungu atakuja kama mzee. Yaani kama baba mzee. Kuna mzee mwenye mvi nyingi, mzee. Mungu amekuja kwa umbo la nani? La mwanadamu, kama baba, kama mtu mzima.
When you meet Jesus, in human form, he comes in as a 30-year-old.
Ukikutana na Yesu, Yesu mwili wake ule ule kijana wa miaka 30 yuko vile vile, utakutana naye kama kijana wa miaka 30.
If God comes to you in the form of man, you will see him as an elder. 70 years old, father, an old man with a lot of gray.
Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.
The old day.